Vipi wasee, ni aje? Nimekam kwa hiyo neighborhood ndio hii basi.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Garage inakaa hivyo, acha niwashow vile kunakaa neighborhood basi, tuende mbele kwanza. Na nimepark van pale hivyo, nimekam na van usikii.
Maisha States, Maisha States.
Nime clean snow, unaona vile nime clean snow, kazi safi hapa. Najua kudo job. Kisha ku melt melt kiasi. So neighborhood ndio hii. Hii ndio keja poa by the way. Keja kama hii ni 5 bedroom. Na neighborhood inakaa hivyo. So hapo tunakam tunaingia hivi. Hii ni kama pathway ya kuingia, walkway. Na kama keja yenyewe ndio hii hapa hivi entrance. So niona ile nini yangu ndio hii hapa. Sawa, acha tuingie ndani basi alafu ndio show. Poa poa. Sawa, sana hapa tour kidogo bana hii keja. Inakaa hivyo basi tuanze na mlango. So main entrance inakaa hivyo. Hebu tuone. Ndio main entrance imeingilia pale. Na ndula zangu ndio hizo. Alafu ukiingia kwa keja hivi, suppose uko kwa main entrance hapa hivi. Ukiingia unakaa hivi, cheki. Ndio keja. So unaingia hivi, kuna hii room iko hapa hivi next kama unaweza kwa kama office hivi. Na step down, unaona. Ukiangalia unaweza angalia nje. Kuna ka view pale nje hivyo. So keja inakaa hivyo. Sijui inakaaje tu lakini hakuna lights. Nimetokea pale kwa ile mlango alafu kuna opening nyingine hapa hivi. So hii ni dining room hii, unaona hii? Na kama hivi ndio kuna ma tiles. Cheki dining room ndio hiyo basi. Ndio ile backyard. Cheki backyard. Snow everywhere. Ni size poa ya property, si mbaya sana. Alafu tukam hivi. So naingia kitchen. Cheki kitchen ndio hii. Naingia hapa hivi. Nikienda straight hivi naenda mpaka living room. Unaona, ndio hii living room. Na ndio hii fireplace. Ni living room na TV pale hivyo. Sasa kama hivi labda nizunguke hapo za kama speaker, ki fireplace, family room hii. Na vinakaa hivyo. So turudi hivi tena mahali tumekama. So hapa hivi ni kama hivi, kitchen ndio hii. Ndio hii kitchen. Unaiona? Kuna kama si island kabisa but ni kama U-shaped. Inakaa hivi sink pale alafu nini pale. Hata sijaangalia fridge bana. Fridge gani? Oh, hii ni fridge cheap. Kia nani? Ndio fridge. Unaona? Kuna ma storage kadhaa, pantry, unaona hiyo? Ukiangalia juu na chini. Naenda hivyo. Anyway. So hapa ni room extra. Hii inaitwa deck. All season deck. Ni kama extension hivi. Unaona hivyo? Unaingia background. So kutoka hapo kwa dirisha ndio hiyo. Kuna kama ki deck. Ndio hii deck hapa hivi. Unaweza hang out chome chome nyama hivi, ndio hiyo basi deck. Umeona zimeshikana na hii. So ukifungua hii mlango unaingia kwa deck. Haina ngazi bana. Oh, hii ni ile iko tu suspended. Hakuna access ya kwenda chini. So tukiingia hivi tunaweza enda wapi kwanza? Tuende, so ndio hii kitchen, ndio hii living room. Alafu kitchen ndio hii. Alafu tunaingia hapa hivi dining. So tuende upstairs. So nimerudi back to ile main entrance. Na main entrance ndio ile pale. Cheki main entrance. Ndio hiyo pale. So tunaingia upstairs. Cheki. So tunaingia ma bedroom sasa ni upstairs. Tunapanda. Kuna kioo ingine hapa tena. Naiona kwenda nje. Una turn. Ina curve around. Kuna hiyo nini ya beep sijui ni nini. So ukiingia hivi ndio master bedroom. So tunaingia master bedroom ndani kabisa. Tuizunguke. Naiona kuna kioo pale. Hii ndio the only kioo hapa hivi ya master bedroom. Pia ukisoma hapo unaona nje pia. Unaona? Maana nime clean snow ile driveway. Van imejificha pale hivyo. Alafu tukam hivi, kam kwa kona tena. So bedroom ndio hiyo. Mlango ndio ile ya kutoka nje. Hii ni bathroom sasa, cheki bathroom. Ile in suite. Kuna bathtub hapo. Nikiingia kwa bathtub nizunguke. Kuna sink mbili. Si mnaniona? Ndio yule mimi pale. Ndio mimi hapa kabla nicheki. Unaona? So kuna kibathroom hapa hivi. Ndio hiyo bathroom. Ya alafu tissue inaingia hapo anyway. Alafu kuna mirror ingine tena. Naona mirror ndio hiyo. So hapa hivi ni closet, walk-in closet. Unaingia ndani. Sijui za washoaje. Ina madrawer juu chini, nguo mpaka chini kabisa, ingine hapa tena. Unaona? Hizi unaweza install mwenyewe by the way. Au buy na hizi vitu.
Alafu ingine ndio hiyo. Labda ningeweka wide angle, hata mimi natoa mbao, ningeweka wide angle lens ndio tuone hizi vitu poa. Tennis hapa hivi. Wide angle. Sasa itakuwa wide vizuri. Nimuone. Naona ndio hii bathroom sasa. So ndio hiyo walk-in closet. Angalia. Unaiona? So hii ni bedroom number 1, hii ndio master bedroom. So kwa hii hao ni yako unaishi hapa. So tuende toka nje. Master bedroom ndio hiyo. Toke hapa hivi, unatembea kwa hallway. Alafu bedroom number 1 ndio hii hapa hivi. Ndio bedroom number 1. Sasa ingia hivi, kuna kioo hapa. Tuzunguke, cheki bedroom ndio hiyo wall. Kuna closet pale hivyo. Unaona? Alafu ndio hii mlango hapa mahali imetokea. So tunaingia bedroom number 1 ndio hiyo. Toke nje. Keja poa sana by the way. Alafu hii ni bedroom number 2. Zimedividiwa na wall, angalia hapa 1 2. Naingia hapa hivi bedroom number 2. Kuna jua nje bado. Unaona? Dirisha ndio hiyo. Kuja hapa bedroom number 2, cheki. Closet ndio ile, mlango ndio ile. Kutoka kona hapa. So tutoke hapa hivi tuende kwa bedroom. Hii is number 1, number 2. Hizi ni 3 bedroom already. So hapa ndio kuna bathroom. Ile ya hawa wase wengine. Uniona bado ndio mimi pale. Iko na sink mbili by the way, angalia. Sink number 1, sink number 2, jumla share. Alafu kuna bathroom hapa. Alafu kuna shower moja small hivi, bathtub na shower small hivi. So kuna bedroom number 3. So hapa hivi kuna space fulani unaweza kaa hapa chini, angalia kuna kabench hivi, unaweza kaa hapa hivi. Ukiangalia nje na neighbor ndio yule pale. Alafu sasa hii ndio bedroom number 4. Hii si bedroom per se, lakini inaweza kuwa ofisi ama kitu kama hiyo. Kama kwa mimi ingekuwa man cave sasa hii. Tuingie tuone, tuende pamoja. Naingia hivi and all the way. Unaona? All the way mpaka huko mbele, front of the house. Kuna van ndio ile pale chini, angalia van, nimepark van pale chini. Kama mziona van kwa roof ndio hiyo basi. So keja ndio hii. Wall ni mrefu by the way, angalia. Angalia mle mlango iko all the way. So mimi ingekuwa man cave hii, hii itakuwa man cave ama playroom ya watu hii, sijui. Tukibuy hao. But nafikiria kubuy hao kusema kweli. But si yangu, sijui kama anauza bado. But kama anaweza uza naweza chukua hii hao. Sawa. So hapa ni upstairs. So bedroom ngapi? 1, 2, 3, master bedroom 4. Uko hapa hivi kama unasema, hey, who's at the door? Naangalia hivi nasema, who's there? Unamuona already, unacheki. Alafu na kioo kingine pale juu. Haya, tuteremke stairs. Tuende tena stairs. Boom, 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 boom. Sasa tuenda basement sasa ama vipi? Ishawasha hapo unashuka stairs, same thing. Sasa tuingie man cave. Inaendelea na hapa, unaona? Sasa hapa tunaingia basement, cheki ground level. Unaona kuna kioo hapa hivi. Tuko ground hapa kabisa. Sasa tuendelee. Ndio hii man cave sasa. Cheki basement. So ukianzia hapa hivi, naweza simama hapa niangalie. Hii ni kama TV room nyingine, una pale unaweka TV room. Zunguke hivi, hii ingekuwa man cave noma sana by the way kwangu. Check hiyo space yote. Alafu hapa hivi kuna, so tuende side gani of course, tuanzie hii side, tuende hivi. So kuna hii hapa hivi. Ile deck, una deck ni ile pale juu. Ndio hiyo deck. Alafu kuna pia unaweza hang out hapa chini tu. So kwa kona angalia. Kuna sink pale, stairs ndio ile pale, kuna hii mlango sijui nini iko hapa. Hii labda itakuwa utilities ama storage sijui, tuangalie. Oh, hii ni storage nyingine extra. Unaona storage, angalia. Naficha ficha vitu hapa. Juu ya stairs tu hapa chini. Cheki. Ya watu hii matoys ama kitu kama hiyo. Ala, panya. Kuna panya hapa. Panya ilidai. Umeilenga tu yani. Sitaki. Ah, hii ni bathroom nyingine basi, cheki. Bathroom ndio hiyo. Shower, bathroom too small tuseme. Bathroom hapo, bathtub. Unaona kuna kioo hapa. Ndio hivi tena. Hi guys. Tufunge. Naosha kila kitu. Mse hayuko. Alafu hii ni utility room. Unaona hapa ni kwa ma AC, ma heater, kuna janua show. Unaona ndio hiyo. So hapa hivi ni utility room, bathroom, storage and stairs. Hapa kuna sink hivi kama nini, itakuwa more storage pia hapa storage by the way. More storage. Unaona kuna fridge nyingine hapa chini. Cheki. Hii ni extra room na more storage, cheki. More storage. Hizi ni burungo zao hata sitaki kuangalia.
Unaona, unaweza soma TV manini kila kitu. Storage mob sana hapa hivi. Extra storage ya vitu ile uhitaji, ma shelf manini. Kila mtu ana kitu kama hii. Kama tuseme kama uko na kama tuseme kuna vitu za winter unaweza wacha hapa hivi na sahau hiyo story. Tufunge hii mlango. Alafu sasa huku downstairs pia kwa man cave kuna bedroom ingine. Hii ni bedroom pia. Unaona hiyo bedroom ya mwisho. Hii ni fifth bedroom sasa. So hii ni bedroom officially juu kuna kioo. Bedroom yoga hivi lazima ikuwe na glass, alafu ikuwe na closet. Unaona? So check ina qualify, hii ni bedroom. Muona hapa kwa corner kuna hii closet hapa hivi. So hii ina qualify kwa bedroom kabisa. Juu kuna closet. Nini hii? Oh, more storage hivi. Unaona? Sawa, ndio hiyo basi. So hii ni bedroom nyingine. So hii ni the fifth bedroom. Alafu nakuja hapa hivi, utakwenda nje siku ya summer, unafungua hii mlango unaenda nje. Unaona iko paved hapa hivi, angalia, kuna concrete pave. Alafu hii ni treadmill. Hii treadmill ilikuwa mzito, hii kitu tukibeba by the way, ilikuwa mzito sana by the way. Tulibring hapa hivi. Aliwacha hapo. Sawa, sasa tupande juu. So tunaenda kwa garage sasa. Ndio mshawashow hao mzima sasa. Si tuwapua hiyo. Tuende juu kidogo. Hapa ndio ile main entrance, kumbuka. Main entrance ndio ile pale, ground level. Sijawashow nini sasa? Sijawashow ile bathroom iko hapa hivi kwa main floor. Sawa. So ukija kwa main floor, unakaa hivi. Na watoto kutoka chuo, una hang mabag zao hapo. Juu ni garage, garage ndio hiyo hapa sasa. Cheki hii kuna bathroom nyingine hapa sasa. Tumehesabu bathroom ngapi by the way? Bathroom 4. Unaona hiyo? Hii ni ya guest. Chungulia hapa neighbor. Angalia. View neighbor ndio ile pale. Kuna ma mesh. Tena ndio mimi. Giza giza. Kuna storage hapa. So mabag zinaingia hapa 1 2 3. Hii ni kama so hii hapa hivi, hapa ni kwa laundry. Laundry ndio hiyo. Kuna kisink, kuna washer na dryer. Cheki. Whirlpool. So niambie niangalie garage. Kama kuna light kwa garage. Hakuna. Niambia nimeshwa nichungulie garage. So acha nichukue viatu zangu alafu nikam tuingie garage. Hii ndio imenileta hapa hivi sahi sahi by the way. Sitavaa viatu juu ni hao. Nataka ku keep clean kabisa. Hizi mabuti zangu bana, boots. Tunaenda hivi. Nazunguka. Tunaenda hivi. Kuna doing ma production sana kwa hii hao by the way. Nikuja hapa hivi kwa production sana. Ndunga ma boots zangu. Garage ndio hii. So kuna hii switch ya garage hapa. Sijui gari nafungua. Acha nione. Lock, unlock, open. Oh, hii ni ile kubwa. Sasa imefunguka. So sijui ni nini iko hapa hivi. Kuna ma shelf, kuna flag, pole, ma paint. Nini nasema nitupe? Takataka. Kuna snowblower. Hata sijui nini nataka nitupe hapa hivi. So garage ndio iko, ni two car, ni 3-car garage. Kuna moja hapa, hii inafunguliwa na wapi? Hata sijui. Let me switch.
Maisha States.
Nimepark van pale, niko hapa nje. Sawa, acha nimalize video hapa basi. Hebu. Namalizia video hapa basi, alafu nimpigie simu niambie what things I need to get rid of. Hope mmeenjoy hiyo tour by the way. Nimesneak nikasema acha niwashow vile hii hao inakaa. Au vipi? Baadaye basi, wazi wazi. Tunaona baadaye basi. Peace. I'm out. Van ndio hiyo basi, cheki. Cheki neighborhood. Neighborhood tamu sana. Kiangalia hivyo. Sasa tumalize.